Ukiona unatafuta yeyote umerogwa. Maana yake hata yule ambaye hakuwa chaguo lako unachukua tu. Kwa sababu gani? Hauna jinsi tena. Ni ili mradi tu upate heshima kwamba uko kwenye ndoa, ufie kwenye ndoa, uwe na baba kwenye ndoa. Basi kuna kitu kimezuia. Inafika wakati mtu unamuuliza, ndugu yangu John, unataka kufanya biashara gani? Ah, ndugu yangu, ukinipa mtaji, yani mimi yoyote itakayokuja, yani ili mradi nipate cha kufanya, niweze kupata chochote, watoto waweze kwenda shule. Ukiona umefikia hatua unataka kuolewa na yeyote, unataka ajira taasisi yoyote, unataka biashara yoyote, umerogwa.
Sema nabii wa Mungu.
Karama yako haifanyi kazi, nuru yako haionekani, malango yako ya baraka yamefungwa.
Sema baba.
Unatakaje yeyote? Kwani wewe ni cha wote?
Sema nabii.
Unatakaje biashara yoyote? Wewe huna kalama. Mwenye kalama hafanyi chochote, anafanya alichotumwa na Mungu kuja kufanya duniani.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hutakiwi kuishi kila mahala. Unatakiwa uishi eneo ambalo unalipenda na eneo ambalo unajua kwamba hili lina baraka zangu.
Amen.
Hutakiwi kuishi nyumba yoyote inayoendana na kodi ulio nayo.
Amina.
Unatakiwa uishi nyumba unayochagua.
Amina, amina, amina.
Ukiona nyumbani kwako unakula chochote kinachopatikana, umefungwa, umelogwa,
Sema tupone baba.
umelaaniwa. Haiwezekani ule chochote kinachopatikana wakati unajua matembele sitaki, makande leo sitaki,
Amen.
mchicha leo sitaki, viazi leo sitaki.
Amen.
Unakula chochote kwa sababu gani? Kuna njia ambazo zingekupatia neema ya kula unachotaka zimefungwa. Kuna vyanzo vya uchumi vimezuiliwa. Kuna mahali ulitakiwa kukutana na mtu fulani awe baraka kwako, ukutani naye.
Sema baba.
Kuna biashara ulitakiwa uifanye uinuke, hujafanya.
Sema nabii wa Mungu.
Kwa hiyo unakula kinachopatikana. Unalala nyumba ambayo una uwezo wa kulipa. Unatakiwa ulale nyumba unayoipenda, sio nyumba ambayo una uwezo wa kulipa.
Amen. Amina.